KTN Leo.
Kwingineko, mwanamke mwenye umri wa miaka 38 amekamatwa baada ya kumshambulia kikatili mpwa wake mwenye umri wa miaka 8 huku akimwacha na majeraha katika mtaa wa Flamingo viungani mwa mji wa Nakuru. Benedetta Mwaura anaarifu.
Lazima tuende kwanza uandike statement.
Ulikuwa wakati mgumu kwa chifu na wakazi wa kijiji cha Flamingo kumsalimisha mwanamke huyu kwa polisi. Benta Atieno akijaribu kuomba msamaha huku wenyeji wakimlaumu kwa kumjeruhi mpwa wake.
Tu ndani. Nakusamehe lakini
Tutasamehewa.
sasa tuende tu hapa, sitakataa.
Ni mara ya kwanza kufanya nini?
Sawa.
Kwa hivyo
Majirani waliojawa na ghadhabu walimsalimisha mwanamke huyo kwa chifu wakidai kwamba mazoea ya kumchapa mpwa wake yamewafika mwisho.
Chapa sana mpaka Masha akakuja akakugongea vibaya ndio ukawacha kumchapa. Alafu akienda tao anatakaga akienda akirudi akute mtoto amefanya kazi yote. Huyu ni mtoto wa kufanya kazi huyu?
Madai yakawa mengi hata zaidi.
Mtoto mwenyewe kama anachomwa na hiyo kijiko, shwari, wewe unaweza chukua kijiko uweke kwa moto alafu uchome mtoto nayo. Wewe unaweza kuwa mama mnyama kiasi gani? Ama yani inaweza kuwa ni juu wewe hujapata mtoto wako, wewe mwenyewe hujazaa. That's why unafanyia mtoto wa mtu kiasi hicho. Mimi ni mama, nina watoto, lakini siwezi furahia wakati mtu anatesa mtoto wa mtu hivyo.
Ilimlazimu chifu wa eneo hilo George Ng'ang'a kutembelea shuleni anakosoma msichana huyo ili kupata habari kamili kuhusu hali ya mtoto huyo.
Hata walishangaa kwa sababu mtoto ni mwerevu, mtoto ndio ako sawa. Na baada ya kufanya upelelezi zaidi, nikasikia mtoto ni orphan na huyu mwenye anakaa na yeye hana mtoto na hana bwana. So mtoto ndio amekuwa akifanya kazi ya nyumba na mtoto ndio amekuwa akitumika kwa njia ambayo haipaswi. So kuwe funzo kwa mama wengine na wengine ambao wanatesa watoto, huyu mama lazima nimweke ndani ndio wengine wajue kuna sheria za watoto.
Kwa majuto, mwanamke huyo alielezea kwamba hali yake ya kutojaliwa na mtoto haikumwezesha kujua kwamba alikuwa akifanya makosa kwa kumwadhibu mtoto huyo kiasi cha kuacha majeraha mwilini mwake.
Sijawahi kuwa na mtoto, ni ile tu hali yenye unaweza kuwa unarekebisha mtoto. Sasa hiyo kuchapa ndio inani. Siwezi nikamchapa hadi nimuue. Hiyo ikukuwa kiwango hiyo.
Mwanamke huyo kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru kabla ya kufikishwa mahakamani. Benedetta Mwaura, KTN News, County.